أستغفر الله من ذنب يؤرقني ويطرد النوم عن عيني ويحزنني. أستغفر الله كيف الرب أعصيه ونعمة منه في الإكرام تغمرني.
أستغفر الله من قول بلا عمل، وطاعة جرت الأقدام للعفن. أتوب لله من ذنبي وأسأله حسن الختام بأن ألقاه في عدن.
أستغفر الله من ذنب يؤرقني ونعمة منه في الإكرام تغمرني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watazamaji wetu wa Africa TV, tunaendelea na mtiririko wa vipindi vyetu vyenye unwan ya khuturatu riba, hatari ya riba, hatari inayopatikana katika miamala ya riba, mahusiano ya kiriba. Kwenye vipindi hivi tunaongozwa na dira ya kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, na amehalalisha Allah mashirikiano ya kibiashara, kuuza na kununua, kuuziana kwa taratibu za biashara. Allah amehalalisha hilo na ameharamisha riba. Na dira yetu ya pili ni kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, na mtoe katika vile ambavyo Allah amekufanyeni nyinyi ni wasimamizi wa kuviendesha vitu hivyo. Hizi ni aya zetu mbili ambazo ni dira ya kuendea somo letu, somo ambalo tuliamua kabla ya kuzungumza hatari ya riba, tukaamua kwanza tumzungumze mwanadamu alivyoumbwa katika dunia na Mungu akamkabidhi mali, mahusiano yake na mali yanatakiwa yawe vipi kwa mwongozo wa Allah. Tulisimama katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema Allah kwenye Surat Az-Zukhruf, ilikuwa ni sura ya 43 kuanzia aya 32, tutazipita mpaka pale tuliposimamia. Allah alisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahman libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arija 'alayha yadhharun. Allah anasema, na lau kama sio kuwa watu wote wangekuwa wa aina moja, wote umma mmoja, umma wenyewe ni kwamba ni umma wa kumpinga Allah, ungekuwa hivyo. Kama isingekuwa hivyo, laja'alna, basi tungefanya, liman yakfuru birrahmani, yule ambaye atampinga Allah, tungemfanyia libuyutihim, kuwafanyia majumba yao, suqufan min fidda, tungewafanyia madari ya fedha. Yani jinsi ambavyo Allah hana shida ya vitu hivyo, basi anayempinga Allah, Allah angempa. Kila anayempinga angempa. Wewe unamkataa Allah, basi anakupa.
Lakini Allah anajua kwamba kama ingekuwa ni guarantee, kila anayepinga anapewa, watu wote wangepinga wakapewa hivyo. Na Allah kwa huruma hakutaka iwe hivyo. Wa maarija alaiha yadhharun, na wangepewa ngazi za kupandia juu za fedha, za silva, kila kitu. Walibuyutihim, na katika majumba yao ingekuwa abuaban, kuna milango pia, milango hiyo ingekuwa ya fedha. Wasururan, na masofa, mavitanda, maviti mazuri makubwa. Alaiha, kwenye maviti hayo, masofa hayo, yattakiuna, wanaegemea. Wazukhrufan, na mapambo mengine wangepewa, na mapambo mengine ya dhahabu na vingine vingine, yote wangepewa. Wa in kullu lamma mata'ul hayati dunya, Allah anasema lakini hivyo vyote hivyo vya mafedha na madhahabu na machoro na nini, vyote si kitu kingine ila ni starehe fupi ya maisha haya ya dunia. Kwa Allah si chochote hicho, si kitu. Wal akhiratu inda rabbik, na akhira mbele ya Bwana wako, lilmuttaqin, itakuwa neema kubwa kwa wale wacha Mungu, yani wale ambao duniani wanajikinga na kumkufuru Mungu, wanakinga nafsi zao, hawampingi Allah, hao ndio watakaopata mambo mazuri huko akhera. Akaendelea Allah akitoa dokezo la kutuzindua, anasema waman ya'shu an dhikri rrahman, na yule anayejitia upofu kwenye mawaidha ya Allah mwingi wa huruma, kwenye kumbukumbu hii anayoifundisha Allah mwingi wa huruma mawaidha yake, yeye akajifanya yashu anha, anajitia upofu kabisa kama haoni. Allah anakumbusha, yeye hana habari, haoni. Allah anasema huyu anayefanya hivi, nuqayyid lahu shaytanan, tutampambanisha yeye na shetani. Allah akifundisha anajitana, anafumba macho, haoni. Allah anasema nuqayyid lahu shaytanan, tutampambanisha yeye na shetani. Fahuwa lahu qarin, huyu shetani kwake yeye atakuwa ndio mwenza wake. Kila alipo yuko na shetani tu, yuko na shetani. Huyu shetani kazi yao ni nini mashetani? Akawazungumza kwa wingi sasa. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, na mashetani kazi yao ni kuwazuilia wao njia ya sawasawa, kama vile alivyoahidi Ibilisi akasema, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia hawa kizazi cha Adamu njia yako iliyonyooka. Thumma la atiyannahum min baini aidihim, nitawajia kwa mbele, wa min khalfihim, na kwa nyuma, wa an aimanihim, na kulia, wa an shamailihim, na kushoto kwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutowapata wengi ni wenye kushukuru. Kwa hiyo Allah anasema anayejitia upofu na kumbukumbu ya Allah, anayejitia upofu mawaidha ya Allah. Allah akikwambia riba haifai, we unasema sasa shughuli gani zitafanyika bila ya riba? Hayo mambo ya kizamani bwana. Sasa hivi bwana, we utampaje mtu pesa halafu akae nazo afanye shughuli halafu akurudishie zile zile, itakuwaje bwana? Mbona hesabu hazikubali? Allah anakwambia haifai, na ndiye aliyekuumba na ndiye aliyekupa pesa. We maneno hayo unajitia upofu. Allah anasema waman ya'shu an dhikri rahman, anayejitia upofu mawaidha ya Allah mwingi wa huruma, nuqayyid lahu shaytanan, tutampambanisha yeye na shetani, fahuwa lahu qarin, shetani atakuwa ndio mwenza wake. Na kazi ya mashetani ni nini? Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, na wao mashetani kazi yao ni kuwazuilia wao njia ya sawasawa. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wao watakuwa wanadhania hivyo ndio wameongoka njia ya sawasawa. Yaani atakuja mtu ataitetea riba kwa nguvu zote, kumbe amepambiwa na shetani. Utasema mpaka utachoka, ye kauli yake ni hiyo hiyo. Kwa nini? Shetani amemzuilia njia ya sawasawa. Kwa nini shetani amemzuilia? Kwa sababu kumbukumbu ya Allah amejitia upofu, haioni, anajifanya tu haioni. Basi Allah amemwachia shetani sasa kwake kama vile jibwa la polisi. Si unajua jibwa la polisi? Mbwa wa polisi yule huwa anatii amri sana. Anapoambiwa tu kamata yule, basi ujue hapo do ni kukamatwa tu.
Akiambiwa acha, anaacha. Sasa shetani alikuwa kazuiwa zuiwa kwa sababu kuna zile a'udhu billahi minash shaitani rajim mara kwa mara, lakini huyu bwana mafundisho yote ya Allah ameyaweka mgongoni. Sasa shetani Allah amemwambia kamata huyu. Sasa akishaambiwa kamata huyu, basi utasema utachoka. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wao wakidhania kwamba hivyo ndio wamepatia njia ya sawasawa. Mwenyezi Mungu atulinde na hali hiyo. Tukiangalia tena huyu mwanadamu na mali kwenye Suratu Shura, ni sura ya 42 kwenye aya 27, Allah anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard. Walau basata Allah, na lau Allah angekunjua arrizqa, riziki, watu wakawa wanapata riziki zao, manufaa yao kwa ukunjufu kabisa, kila anachotaka anapata, anapata, anataka hiki amepata, anataka hiki amepata. Allah anasema labaghaw fil ard, wangefanya kibri hawa katika ardhi wakapita mpaka, wangekuwa hawa tayari kila anachotaka anapata, ni kama vile anayemkufuru Mungu akapewa. Labaghau fil ardh, basi wangefanya kibri wakapita mpaka katika ardhi, kila kitu wangeharibu. Walakin, lakini Allah yunazzilu biqadarin ma yasha, Allah anashusha riziki kwa waja kwa kiwango fulani anachotaka na kwa anayemtaka, anawashushia watu kwa mpango maalum. Innahu biibadihi khabirun basir, hakika Allah kwa waja wake anazo habari, anawajua walivyo, tena basir, anawaona kwelikweli. Kuna wakati mtu anaweza akasema ya Rabbi, nakuomba kila siku, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, akazuiwa zuiwa, hapewi hapewi. Kumbe kuna mioyo mingine kama ikikunjuliwa ni balaa. Pengine pale alipoomba kwa kipindi kile, kama angepewa wakati ule ingekuwa kwake balaa. Kwa hiyo alipozuiwa kidogo kwake ndio neema, kwa sababu Allah khabirun basir, ni mjuzi wa waja wake na anawaona, anawajua. Ndugu yangu, hebu nikupe mfano. Kuna wakati wewe unaweza ukawa unaomba ukapunguziwa kidogo, wewe unafikiri kama umeonewa unapokuwa umeomba ukupewa, lakini Allah anavyokupendelea kheri, kila unaloliona umeliomba kwa kipindi fulani hujapewa, Allah amekuwekea hazina, atakupa wakati unaofaa. Muombe vizuri tu wewe. Hivi kwa mfano, ungekuwa wewe ni mtu unafanya kazi ya magari, gari lako limesimama kwa spare fulani ambayo ilikuwa ni muhimu, na ukatembea madukani umeitafuta hujaipata, gari ikabidi lisimame na lina mzigo linatakiwa kupelekwa pahali fulani. Kwa hiyo wakati unaendelea kuhangaika, unahangaika kutafuta ile spare ile, muda kidogo walikuja jamaa wanayo mkononi, wanauza spare kama ile, bei gani? Kiasi fulani. Ile hela wanaouzia pale ikawa imekupungukia kidogo. Wakati inakupungukia unampigia simu jamaa yako fulani, bwana, hebu niletee kiasi fulani cha hela haraka sana. Jamaa anakuambia niko mbali, nimetingwa, siwezi kuwahi kufika hapo. Umemfuata jamaa yako fulani, hakuna hela. Wale jamaa wanasema bwana, unatuchelewesha, hatujui spare ile ni vipi wala vipi. Wewe ukaona wewe imani yako ni spare, jamaa anauza, pengine ana shida zake. Bwana unatuchelewesha bwana. Akaondoka zake yule, spare nimeikosa. Unaanza kumlaumu jamaa yako, bwana ungefanya haraka ukaja bwana, nimekosa bwana. Na yule unayekwenda kumuomba kwa kipindi kile akuazime hela hukupata, unalalamika. Kumbe wale jamaa ni wezi na walikuwa wanafuatiliwa, walionekana walikuja kwako. Walipoondoka tu wamekuja polisi kwako, wanakuambia bwana, umenunua spare ya wizi wewe. Spare gani ya wizi? Umenunua spare aina fulani ya wizi. Kumbe ndio ile kwa bahati hukuinunua, na wewe ulimuomba Allah sana kipindi kile akupe, hakukupa. Allah alikupenda, hakukupa pesa za kuweza kuinunua. Kipindi kile unapoona polisi wamekuja, si utasema alhamdulillah, alhamdulillah ya Rabbi kuninyima hela. Manake angekupa hela kipindi kile ungekuwa saizi umekamatwa. Kukunyima hela ndio unasema alhamdulillah ya Rabbi kuninyima hela kipindi kile. Sasa huo ni mfano tu wa kusogezea karibu, kwa kuwa pazia lililoko mbele wewe hulijui. Kuna vitu vingi unaweza ukaona kama kwako ni matatizo vikiwa hujavipata, kumbe ni kheri kwako kuwa hujapata.
Kwa hiyo usilalamike pale unapoona kitu fulani hakijawa kama unavyotaka wewe. Mshukuru Allah katika kila hali. Tutasimama kwa mapumziko mafupi na tutakuja kutana tena tuendelee na tukio hili.
أستغفر الله من ذنب يؤرقني ونعمة